Ya mwisho ni pale mtu anapoingia kama mkaguzi wa kila kinachoendelea katika system. Huyu mkaguzi anaweza kuangalia bidhaa sehemu ya kwanza. Hapa anaangalia bidhaa zilizopo katika mfumo kama bidhaa, lakini sio bidhaa zilizopo katika kila kituo. Akitaka kuona bidhaa zilizopo katika kila kituo atabonyeza hapa bidhaa katika kituo maalum. Atakuwa yeye mwenye kuchagua kituo chochote na kuweza kuangalia. Yeye hawezi kujaza namba kwa sababu yeye ndiye mkaguzi. Kwa hiyo kazi yake ni kuangalia kituo maalum anachokitaka na kuangalia bidhaa zilizopo. Baada ya mkaguzi kuangalia bidhaa, anaweza kubadilisha bidhaa. Anaweza kubadilisha bidhaa jina, akabadili store, akabadili bei na akaondoka. Bidhaa ya aina yoyote. Kama kawaida, anaweza kutumia herufi ya mwanzo kubonyeza ili kutafuta bidhaa kwa uharaka zaidi, au anaweza kuangalia bidhaa zote. Hizi bidhaa anazobadilisha ni bidhaa ambazo zipo katika system moja kwa moja. Kadhalika mkaguzi anaweza kuangalia mauzo. Mkaguzi anaweza kuangalia mauzo kwa siku hiyo maalum, mfano siku ya leo anaweza akachagua kituo chochote na kisha akaona mauzo. Siku ya leo kituo hiki hakijauza kitu chochote. Lakini kadhalika anaweza kuona mauzo ya siku maalum. Mkaguzi yeye haingizi namba, yeye anachagua tu jina la kituo na kisha anaangalia. Huenda nilikuwa nataka kuangalia mauzo ya tarehe 3 mwezi wa 4 peke yake mwaka 2019. Hapa naambiwa mauzo hayajasajiliwa katika siku hii. Mwisho kabisa kuna mauzo ya masiku maalum. Hapa utachagua ni kituo gani ambacho unakitaka, kisha utachagua kuanzia labda tarehe 1 mwezi wa 4 2019 mpaka labda tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Hapa unaweza kuona mauzo katika kituo hiki cha Kigamboni yalikuwa ni kiasi hiki na jumla yake ni hii hapa. Na haya mauzo yote yamesajiliwa tarehe 7 mwezi wa 4 na hali ilikuwa ndo kama hii. Na baada ya hapa huyu mkaguzi anaweza kurudi katika fomu yake ya ukaguzi na kuangalia mapato kwa ujumla. Mapato kwa ujumla hapa atachagua kituo labda cha Kigamboni, ataangalia mapato labda tuseme kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 2019 mpaka leo labda tuseme tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Mapato kwa ujumla maana yake ni nini? Hapa ataangalia cash zilizouzwa, jumla ya matumizi yaliyofanyika na faida, ambapo faida hupatikana kutokana na mauzo kutoa matumizi na kadhalika. Haya matumizi unaweza kuiangalia na unaweza kuyasajili kama muuzaji anavyosajili kule. Tukirudi mwanzo, tutaangalia matumizi mengine. Naweza kuangalia kila kituo na matumizi yake. Mfano Kigamboni, matumizi yake kuanzia tarehe 1 labda tuseme mwezi wa 4 2019 mpaka tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Hali ilikuwaje katika matumizi? Tunaambiwa alifanya marketing kwenda Unguja tarehe hiyo akatumia kiasi hiki, na hotel and rest tarehe hiyo akatumia kiasi hiki. Kwa hiyo hii ndio jumla ya fedha zilizotumika katika kituo cha Kigamboni. Kama kawaida tulisema ukitaka kuprint unaweza ku right click ukaenda kwenye kuprint moja kwa moja hizi information zako utaziprint katika kompyuta yako kwa ajili ya kuzitunza au kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye. Baada ya hapo tunaweza kurudi mwanzo. Tumeangalia mauzo, tumeangalia mapato, tumeangalia matumizi, tumebadilisha bidhaa na tunaweza kuangalia bidhaa. Hii ndio kazi kubwa ya mkaguzi. Na nirudi sasa, nitoke katika mfumo niingie kama administrator ili kuonesha pengine imetokea tatizo, nambari ya kituo imesahauliwa na muuzaji, nini tunaweza kufanya. Administrator kuna sehemu anaweka bidhaa katika kituo ambapo ndo hapa. Sasa imetokea mtu wa Kigamboni kasahau nambari yake ya kuingia kuuza au kufanya nini, basi ukiingia hapa chini kabisa nambari za kituo huwa zinajitokeza zenyewe, na hapo unaweza kubadilisha hii nambari ya kituo. Ukibadilisha tu mara moja, kwa mfano nambari ya kituo sasa hivi ni hii. Ukisema hifadhi store, basi hii namba ndio itakayotumika na kituo hiki cha Kigamboni.
Kwa mfano ukitaka kuiona sasa hivi utaona hii namba imebadilika. Kwa hiyo namba ya kituo unaweza kubadilisha muda wowote na namba ya kituo unaweza kuiona muda wowote hapa. Ni matumaini yangu tumefikia pale ambapo tulitumai, na hii ndiyo template ya yetu ambayo itakuwa inaonekana iwapo tuna mteja anataka kuangalia tunadili na nini, hapa anaweza kuangalia. Na hii ni slide inayoonyesha. Ukitaka kushuka chini zaidi utaona slide moja baada ya nyingine, na mwisho kabisa kuna nambari za mawasiliano. Kwa hiyo kama kuna chochote cha kubadilisha au kuongeza, tuwasiliane ili kazi hiyo iweze kufanyika mapema. Asante.